Kuwa na ziara ya siku mbili kukagua miradi hii miwili. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametuletea fedha nyingi sana katika miradi yote hiyo, na ni miradi mikubwa ambayo matokeo yake ni makubwa kwa jamii. Muda mfupi nimetoka Central Market, ninyi wote mmeona, kwa wachache ambao mnashuhudia kazi iliyoko pale na uwekezaji ni kubwa, lakini utakuwa na matokeo makubwa ikiwemo wafanyabiashara wadogo, wakati hata wakubwa pia wanaweza wakaingia kwenye lile eneo na wakafanya biashara zao, serikali ikapata ikakusanya kodi, lakini pia tukaweza kupata fedha hata za kuonyesha kwamba uwekezaji ule unaakisi matokeo mazuri na kuondoa changamoto kwa wananchi wa jiji la Mwanza kwa maeneo ya kufanya biashara. Kwa hiyo kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kimapinduzi na ya kuigwa mfano duniani. Mimi nasoma taarifa za maendeleo ya nchi mbalimbali kwenye mitandao. Dunia hii ukiwa na mtandao dunia unayo. Hakuna taifa ambalo limewekeza kuwaweka na kuwainua wajasiriamali wake wadogo, kuwatafutia maeneo, kuwatafutia fedha, kujenga miundombinu yenye heshima, yenye hadhi kama taifa la Tanzania. Kama mkuu wa mkoa nilitembelewa na waziri wa taifa moja hapa kwenye shughuli moja ya kitaifa hapa ya Afrika ya Mashariki. Alinitembelea waziri kutoka taifa moja, akaniambia, mkuu wa mkoa, tunaomba utupe siri yanayofanyika hapa inakuwaje? Tumepita kila mahali, tumekuta kuna masoko hapa, kuna masoko hapa yamepangwa. Sisi kule kwetu kila mahali ni biashara, ni soko. Hali ni mbaya, haiwezi, yani hali ni mbaya. Nikawapatia wataalamu waeleze jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita na maono ya taifa hili yalivyo kuhusu wafanyabiashara wadogo wadogo. Uwekezaji wa Central Market na uwekezaji unaoendelea na hata stendi yetu hii hapa, tumeona wafanyabiashara tumewakumbuka. Ukishaweka vibanda vya wafanyabiashara vya kisasa unapunguza changamoto za wafanyabiashara na za watu wanaohitaji huduma za bidhaa zao. Kwa hiyo eneo hili litafunguka kwa muda mfupi, lakini kuna eneo la jirani naamini tutaendelea kufanya mpango. Ni watoe hofu wananchi kwamba serikali ya awamu ya sita imejipanga kuondoa changamoto za wafanyabiashara kwa nguvu zote, tena imejipanga kwa matendo, sio kwa maneno. Kwa mradi tulioamka nao asubuhi, nikupongeze mkuu wa wilaya uliwaleta wafanyabiashara wadogo wadogo, walikagua lile jengo waone kesho yao ikoje, wameona kesho. Lakini pia na mradi ulioko hapa ambao ni mradi pia wa kimkakati, nao unafikia katika hatua nzuri, tuko asilimia 85. Kwa hiyo kazi iliyobakia kama mnavyoona ni kazi ndogo ndogo za mwisho mwisho ambazo mkandarasi bado anaendelea nazo, na malipo anasema amesha raise certificate bado hajakwama, lakini nitahakikisha analipwa mapema kazi yake imalizike, kwa sababu fedha tunazo. Hii ni kazi kubwa, lakini kikubwa ni wasii sana na kuendelea kuwaomba wanamwanza wenzangu, tumuombee Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa alionayo. Taifa letu lina viongozi mahiri tangu baba wa taifa mpaka awamu hii ya sita. Hakuna kiongozi aliyeletwa ambaye hajatosha. Wote wametosha kwa viwango vyao, kwa nguvu zao, kwa majira yao, kwa nyakati zao. Ili lazima tulielewe, tusisikilize propaganda za mitaani au siasa za majitaka. Nchi imekuwa na viongozi walioweza kuleta mageuzi na mapinduzi ya taifa letu. Ndio maana tumesimama katika hapa. Heshima kubwa na miko na misingi ya taifa hili ni pamoja na amani, umoja, mshikamano na utaifa. Haujavurugwa. Akitokea mtu atajivuruga yeye mwenyewe, baadaye akili itarudi, atakaa sawa. Lakini kama taifa limeendelea kusimama na kuheshimika duniani na taifa lenye maono. Kwa hiyo mimi niwaombe wanamwanza wenzangu, maeneo yote yaliyotengwa wafanyabiashara, uwekezaji utaendelea kuwa ni mkubwa na wa kimkakati na kwa wakati, pamoja na bajeti ambayo tunaendelea. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais anapopata nafasi ya ziara, anakutana na wadau, watu mbalimbali wenye nia njema na mapenzi mema kwa Watanzania. Hatujui kesho tutapata nini, lakini chochote kinaweza kikatokea kikatupeleka wapi? Mbele. Kazi yetu sio kulalamika, ni kuomba. Mungu anamheshimu mtu anayeomba, asiyelalamika kwa dini yote ile. Kwanza ukiamka asubuhi unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha ya leo. Kwa lugha yako na kwa dini yako unamshukuru Mungu ulicho nacho kwanza wewe. Wewe unasimama na pumzi hapo unalalamika. Kuna mwenzako yuko kitandani.
Anaomba Mungu ampe nguvu ainuke asimame. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa nguvu aliyokupa. Baadaye unamshukuru Mungu kwa viongozi aliyotupatia wa taifa letu. Tunamshukuru Mungu kwa amani ya Tanzania. Miradi inayofanyika Mwanza sio ya kawaida, na hapa tulipo sio pa kawaida, sio pa kawaida. Viongozi lazima tujifunze tuwe watu wa shukurani. Mimi nawapongeza viongozi wa dini, waendelee kutufundisha, kutusaidia namna ya kumshukuru Mungu katika kila jambo.
Kwa niaba ya wenzangu, hebu tumpongeze sana mkuu wetu wa mkoa. Lakini na leo umeacha kazi zote, umeamua kuja hapa kwa ajili ya kuangalia wapi tulipo na tunapokwenda. Mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uko tayari. Sisi kama ambavyo ulituelekeza kwamba tujitahidi kuhakikisha tunasimamia mradi kwa karibu, na mradi huu unakwenda kuleta matokeo chanya na value for money ya fedha ambayo imetolewa na serikali inaonekana, kama ambavyo nilikuambia kwenye vikao na leo narudi kukuambia kwamba tuko kazini. Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari mkandarasi wetu amesha raise certificate ya mradi huu wa Nyegezi, lakini na mradi pia wa market. Tunayo imani na kwa kuwa leo umefika ili mradi aweze kwenda kwa kasi, tuna imani kama ambavyo umekuwa ukifanya kila wakati utatusaidia ili fedha ziweze kuja na miradi yote miwili iweze kuendelea, na kama ambavyo mkataba wetu unasema kwamba itakapofika mwezi wa 7 na mwezi wa 9 miradi yote imeshakamilika.